Ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025 na ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili ambapo Jimbo Katoliki la Iringa wameadhimisha adhimisho la misa takatifu ya sherehe ya watawa jimboni hapo. Misa hiyo imeongozwa na askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Iringa ambaye ndiye msimamizi wa kitume jimboni hapa Mhasham Tarcisius Ngalalekumtwa, ambapo ametoa wito wake kwa watawa akiwaambia kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye huchagua nani awe na nani asiwe ili aweze kumtumikia, ambapo ametoa wito huo akiwataka wao kama watawa wamepata bahati kubwa ya kuweza kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, hivyo yawapaswa kuweza kuwajibika ipasavyo na kufanya yale matendo ambayo yanaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu na shughuli zao kwa ujumla.
Wapendwa nyote, Bwana ndiye anayechagua kwamba namtaka huyu na sio yule. Kwa pamoja, lakini mwito wa kuwa wafuasi wa Kristo Bwana tumeupokea pale ambapo tulitakaswa kwa maji ya ubatizo, pale ambapo Roho wa Mungu aliletwa ndani yetu ili tuweze kuwa imara. Nafasi hii basi leo tumeadhimisha kwa pamoja kama familia ili tujiombee sisi wenyewe tuweze kuwa ni mwanga, tuwe ni taa zinazowaka na sio zile ambazo zinafuka moshi. Maisha yetu, familia zetu, sala zetu, jumuiya zetu, vijana wetu na hata hao wajukuu na wajukuu, sisi watu wa pamoja na wale ambao ni wazazi wa kipindi hiki. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa imara katika imani ya kanisa letu moja takatifu Katoliki na la maana siku hizi mitume wanakuja kwa mimi nimekuwa mtume, nimekuwa nabii. Basi tuwe mitume, tuwe manabii wa kweli ambao tunamfuasa Kristo Bwana.
Sambamba na hilo, naye mwakilishi wa mapadri Jimbo Katoliki la Iringa, Padri Steven Mvili, ambaye ndiye paroko wa parokia Moyo Mtakatifu wa Yesu Kihesa kanisa kuu hili, amewaambia watawa kuwa wao kama mapadri wanatambua mchango mkubwa unaofanywa na watawa. Hivyo kwa siku hii ya leo wamewaambia mapadri jimboni hapa kuweza kuadhimisha adhimisho la misa takatifu ili kuweza kuwaombea watawa.
Kujisulubisha wenyewe. Nafikiri kuna magumu ambayo wanakutana nayo katika utume wao na katika kazi zao na katika maisha yao na sala zao na majitoleo yao. Ndio maana siku ya leo mapadri wote jimboni Iringa wamesali kwa ajili ya kuwaombea watawa wote. Na nasema niwafikishie salamu hizi kwamba wamesali misa hizi, lakini pia wamewaombea wote kwamba basi muendelee pale mnaposulubisha ulimwengu, mnapomsulubisha shetani, lakini pia mnaposulubiwa wenyewe, sisi tuko pamoja na ninyi, tunaendelea kuwaombea ili msichoke, muendelee kutiwa moyo, muendelee kufanya utume na majitoleo yenu katika kanisa.
Pia nao viongozi wa watawa Jimbo Katoliki la Iringa wametoa wito wao kwa walelewa, wakiwataka waweze kuishi maisha yao vema, maisha ya malezi, ili waweze kutimiza ndoto wanayoitamani.
Nanyi vijana wetu walelewa wa mashirika yetu, muendelee kuwa udongo mzuri wa mfinyanzi, mjikubali kufinyangwa na walezi na kujifinyanga wenyewe pale panapotakiwa, ili muweze kujengeka katika fadhila nzuri na baadaye muweze kuwa mitume wazuri.
Sambamba na hilo, nao viongozi wa halmashauri ya walei Jimbo Katoliki la Iringa wameweza kutoa shukrani zao za dhati kwa kazi kubwa inayofanywa na watawa jimboni hapa Iringa.
Ya wazazi wote wa jimbo la Iringa, hasa wazazi wa watawa wetu mliopo wa kike na wa kiume, tunawapongeza sana kwa sherehe za leo. Hongereni sana. Hakika tunatambua juhudi zenu, tunathamini sana majitoleo yenu Nawatakia kila laheri kwa utume mlionao. Mungu mwema azidi kuwabariki, awajalie afya njema, muendelee kulitumikia kanisa la Mungu.
Kutoka Jimbo Katoliki la Iringa, Johnson Ndanzi.